Unawaunga mkono wale ambao wao sasa wanafanya mziki kwa sababu fulani anafanya? Yani let's say mimi hapa nampenda Ruby, sawa eh? Naingia kwenye tasnia ya mziki nikiwa natamani kujitofautisha na Ruby, lakini nikishapata jina naanza kuimba kama Ruby. Wewe unaona ni sawa, yani it's okay kwako wewe?
Kama ni msanii wa ukweli, yani unapokuwa unazidi kufanya miziki mingi, utafanana naye mara ya kwanza, lakini siku zinapozidi kuendelea mbele unakuwa tofauti naye, kwa sababu unazidi kujitambua kwamba unataka kupita upande gani ili uwe tofauti na Ruby.
Sasa Isho Boy, mimi bado naendelea kurindima na wewe. Moja kati ya mziki ambao ni mziki mkongwe hapa Tanzania ama mziki wa zamani kidogo hapa nchini Tanzania ni hip hop. Sawa eh? So unauchukuliaje au unaichukuliaje hip hop ya zamani na hip hop ya sasa hivi?
Hamna hip hop ya zamani wala hip hop ya sasa hivi.
Yaani waimbaji wa hip hop waliokuwa wakiimba ile hip hop ya zamani, yaani nikisema hip hop ya zamani namaanisha waimbaji wa hip hop wa zamani na waimbaji wa hip hop wa sasa hivi.
Mziki ni ule ule, tofauti tofauti maslahi tu. Ila watu wa zamani walikuwa wanafanya kweli.
Sio kama sasa hivi.
Sio kama sasa hivi. Sasa hivi masiara mengi, lakini watu wa zamani walikuwa wanaandika sana.
Okay.
Ila kinachosaidia kwa watu wa sasa hivi unaweza kufanya ngoma mbili tatu kama ukiwa una jina ni mafanikio yanakupokea kirahisi, tofauti na watu wa zamani.
Tusiende mbali. Nani role model wako?
Mimi marehemu sasa hivi Albert Mangwair.
Okay. Albert Mangwair ndo alikuwa role model wako.
Yeah.
So bado unaendelea kufuata nyayo za Albert Mangwair. Huyo alikuwa ni Isho Boy kutoka una maybe una lebo ama unajisimamia mwenyewe?
Yeah. Ama sina lebo.
Unajisimamia mwenyewe.
Yeah.
Okay, so mimi natamani kufanya kitu na nyinyi.
Fresh.
Mnaweza kuimba live pamoja. Wote si mnaimba hip hop?
Ndio.
Msikilizaji anatamani kusikia ladha ambayo itatoka hapa live. Yaani sio kwa instrument, sio kwa nini, yani mpige live. Mnaweza kufanya kitu, si ndio?
Inawezekana.
Okay. Ah, DJ Mike ananiambia ana instrumental, so ataipiga alafu watatuonyesha kidogo wao ni akina nani. Tuanze DJ Mike.
G G G G. Lecha boy. 1 2 1 2 1 2. Sikia zangu tam tam zinakera vimba macho snitch calm down usinate kiso na docho sina jam jam. Yeah. Sikia zangu tam tam zinakera vimba macho snitch calm down usinate kiso na docho sina jam jam. Hili rodi la kibosho wakuja pata salamu kabla kufa kwenye chocho nazungusha dimba deko fundi nachezesha bundi nimetimba juu ya bati lo mtakesha uona gesha tungo mina kaza kwa msumari uona pana ungo mina pana Bible na rosari na nagawa tungu kavingamuzi vya digitali natema mafumbo ka kitabu cha methali ajali kazini mjeshi kambini vituzi kavae kikuku mwenzo chidi na kipini watoto wajuzi makuzi siku hizi hawana ujuzi wamekosa skills wanajiita weusi belo na logo nyeupe sio disi wala tusi njo chekecho baki mweupe.
Oh. Aha. Okay, huyo ni Ish Boy. Alafu na mwenzake naye natamani kufanya kitu hapa, wasikilizaji wa 104.6 wamsikie though naambiwa.